Sisi utaratibu huu ni sawa, tumeukubali kwamba yatoke maguba basi hayo magari ya takataka yawepo, lakini changamoto inakuja pale ambapo takataka hazitoki kwa wakati. Unaweza ukawa na taka za wiki 2 umekusanya barabarani, lakini gari haipiti kwa wakati. Wakikwambia Jumatano haijapita, Alhamisi haijapita, wakati unaendelea kukusanya uchafu huwa mwingi.
Ombi yangu kwa halmashauri, naomba tufanyie usafi kutoa takataka hizi eneo la dampo. Kipindi hiki cha kifuku tunaogopa kupata milipuko ya magonjwa. Kikitokea kipindupindu, ina maana soko litapigwa karantini, litafungwa.
Kwa waheshimiwa madiwani, baada ya kupitisha huu mfumo wa kutumia makusanyo ya mitahani kwa kuondoa maguba, baadhi ya maguba sasa kwenye mtaa wangu, kiukweli kumekuwa na changamoto nyingi sana. Kuna wakati mwingine huwa tunaweza tukajibiana kwamba hakuna changamoto, lakini kiuhalisia kwa sababu sisi ni viongozi ambao tuko huku ngazi ya chini, bado uelewa wa wananchi tunasema ni mdogo sana.
Sasa hivi kutokana na research iliyofanyika na kama waheshimiwa madiwani tulivyofanya ziara ya kujifunza sehemu nyingine, tumeona maguba pia nayo ni moja kati ya uchafu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye zoezi la kuyatoa maguba kwenye kata yetu. Tunaanza kutumia system ya magari ambapo magari yatakuwa yanachukua taka kila siku. Kwa hiyo
Hapo awali tulikuwa tunatumia mfumo wa makontena, kontena ambalo tumeweka katika maeneo mbalimbali na watu waliweza kupeleka taka zao pale, na hizi taka sisi tukaweza kubeba yale makontena tukayapeleka moja kwa moja kwenye dampo letu la kisasa lile la Nsalaga kule. Lakini kwa sasa baada ya kuona mfumo huu una changamoto, kwa sababu gani? Mfumo wa makontena umefeli, sio kwetu tu, katika maeneo mbalimbali, kwa sababu ukitumia kontena watu wanakuja wana matakataka yao, wanakuja na mikokoteni, wanamwaga taka chini ya lile kontena.
Sasa hivi utaratibu umebadilika. Usibebe takataka ukatoa sijui unapeleka wapi. Subiri gari litakapokuja ama ni guta litakapokuja, kulingana na utaratibu mliojiwekea hapa kwenye kata yenu, ndio utoe ule uchafu. Sasa kwa mfano sasa hivi barabara hii kilomita 1 inaendelea kutengenezwa na zitakuja kilomita nyingi zaidi, alafu mtu aanze kukuta uchafu kweli kwenye lami, itakuwa ni sawa? Hata sisi tutaonekana hatujaona thamani ya kile ambacho tumepewa. Kwa hiyo tujitahidi usafi. Ukiona uchafu mbele ya nyumba yako okota, mbele ya duka yako okota, weka wewe takataka mpaka atakapokuja yule wa kukusanya.